Krismasi tunayo hiyo neema ya kuzaa na kuongezeka, iko neema ya kumiliki, iko neema ya kuweza fanya mambo ambayo hayawezekaniki. Haleluya. Na neema hii iliyokuja kwako msimu huu, kipindi hiki, ni neema ambayo itakusababisha. Haleluya. Hii neema ambayo Bwana ameiachilia kwako, amekupa. Awake alimwambia salamu Maria uliyepewa neema. Na hapa mwingine akamwambia maana umepata neema. Umepewa neema, umepata neema. Haleluya. Umepewa neema, umepata neema. Hii neema itakusababisha umfurahie Bwana. Haleluya. Ukizaa, ukamiliki, ukaweza, unamfurahia Bwana. Haleluya. Hii neema itakufanya uwe mtu wa ibada, umwadhimishe Bwana kwa moyo wako wote, maana amekuwezesha kuzaa na kuongezeka, amekuwezesha kumiliki mambo ambayo hukuwahi kudhani kama utayamiliki, amekuwezesha kufanya mambo ambayo udhani hautakaa uweze. Lazima utakuwa na ule moyo wa kumwabudu Mungu na kumwadhimisha Mungu kwa moyo mkuu kabisa. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hii neema inakuja kuondoa unyonge wako wote. Maana alisema kwa kuwa Bwana ameutazama unyonge wa mjakazi wako. Bwana ameutazama unyonge wako, na hii neema inakuja kuondoa unyonge wote uliokuwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inakuja kuondoa ule unyonge wote kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hii neema inakuja kuwakweza wanyonge. Haleluya. Haleluya. Nakwambia Bwana ametazama unyonge. Wale waliokuwa wanakuona mnyonge, wale waliokuwa wanaona mnyonge kwa sababu wanasema huyu hazai, haongezeki, hamiliki, hawezi. Nakwambia neema imekuja. Haleluya. Wale walikuwa wanakufanya mnyonge, wanakuona mnyonge mpaka leo unajiona mnyonge, kisa ni nini? Sizai, siongezeki, similiki, siwezi. Wanakucheka na kukufanya mpaka unakuwa mnyonge. Tangazo limekuja kwamba neema ya kuzaa na kuongezeka imefika kwako katika jina la Yesu. Watakuona ukizaa, watakuona ukiongezeka, watakuona ukimiliki, watakuona ukiweza katika jina la Yesu. Maana Bwana anakwenda kumkuza yeye aliyekuwa mnyonge. Haleluya. Amewakweza wanyonge, na kama kulikuwa kuna unyonge wote kwenye maisha yako, Bwana anakwenda kukukweza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo hii neema inakwenda kuondoa unyonge wote kwenye maisha yako. Kama biashara yako ilikuwa inaonekana nyonge, inayo huo unyonge unaondoka katika jina la Yesu. Maana Bwana anakwenda kuikweza. Kama ni kazi yako ilikuwa inaonekana ya kinyonge, huo unyonge unaondoka katika jina la Yesu. Maana Bwana anakwenda kuukweza. Haleluya. Kama ni watoto wako walikuwa wanaonekana wanyonge, huo unyonge unaondoka katika jina la Yesu. Maana Bwana anakwenda kuwakweza. Maana neema imekuja kwenye maisha ya mtu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakwambia hii neema itakufanya uitwe mbarikiwa. Hii neema iliyoachiliwa kwako itakufanya uitwe mbarikiwa. Haleluya. Haleluya. Hii neema iliyoachiliwa itakufanya uitwe mbarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao walisema huyu hawezi kuongezeka. Haleluya. Hey, hatapata hela huyu. Hey, hatafungua biashara huyu. Hatajenga nyumba huyu. Hey, hata nunua gari huyu. Hey, alisema nini tena? Hataenda shule huyu. Alisema nini tena? Hataolewa huyu. Hey, hata miliki huyu. Nakwambia hii neema inakwenda kufanya uitwe mbarikiwa. Haleluya. Maana Mariamu akasema, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Wale ambao walikuwa wanakuona huna baraka yoyote wataziona hizo baraka na wataanza kuita wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Haleluya. Nakwambia utaanza kuitwa mbarikiwa. Nimekwambia mimi leo nimetumwa kwa mtu. Nimetumwa kwa mtu kama Gabriel alivyotumwa kwa Mariamu. Mariamu aliamini na mambo haya yakatokea kwake. Unyonge ukaisha. Yamkini alikuwa amechumbiwa miaka mingi, akasema huyu hatakaa olewe huyu. Huyu hatakaa azae huyu. Huyu hatakaa awe nini huyu. Wakawa wanamshusha tu, wanamshusha tu, wanamshusha tu, wanamshusha tu. Lakini Bwana alipomtokea ile neema ilipomshukia, yale yote yalibadilika. Ule unyonge ukaisha. Akaitwa mbarikiwa, akazaa aliye mkuu, mwana wa aliye juu ambaye anamiliki. Haleluya. Hiyo neema ilivyoingia kwenye maisha, nakwambia utaonekana, utabarikiwa, utazaa vilivyo vikuu, utaonekana uliye juu, ule unyonge wote unakwisha. Haleluya. Na utakuwa Ninaongea na mtu ambaye anajiona ataenda kuitwa mbarikiwa mahali hapa. Ninaongea na watu ambao wanajiona kwamba wanakwenda kuitwa wabarikiwa mahali hapa. Ninaongea na watu ambao wameshajiona wao ni wabarikiwa. Maana maneno haya Mariamu aliyasema wakati hata Yesu hajazaliwa. Alishajiona mwenyewe ndani yake kwamba mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Neno likikuingia unajiona tayari kabisa ukiwa umekaa kwenye ile mskani wako, ukiwa unaendesha gari, unaona nimebarikiwa na gari, nimebarikiwa na nyumba, nimebarikiwa na kazi, nimebarikiwa na biashara kubwa. Unajiona ukiwa ndani ya hiyo kitu. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye anajiona amebarikiwa mahali hapa. Ninaongea na mbarikiwa. Mariamu alisema, maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Hapo hata Yesu hajatoka, lakini alishaona na kuambia huyu akitoka huku wote wataniita mbarikiwa. Haleluya. Bwana atakapokwenda kufanya hilo jambo, wote mtaani kwako watajua umebarikiwa na Bwana. Wote waliokuwa wanakuona we hauna kitu watajua Bwana amefanya kitu. Haleluya. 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 Hiyo ndiyo neema ambayo imeachiliwa kwetu. Hiyo ndiyo neema ambayo imeachiliwa kwako. Hiyo neema ndiyo neema ambayo umepewa. Hiyo neema ndiyo neema ambayo umeipata. Haleluya. Nakwambia hii neema ambayo imekuja kwako msimu huu, ambayo umeipata, ambayo umepewa, itawatawanya wale wote wanaokuwazia vibaya. Itawatawanya wale wote wanaokuwazia vibaya, waliokuwa wanakuwazia vibaya. Nakwambia hii neema inakwenda kuwatawanya wote. Maana yake amesemaje? Mstari wa 51 anasema amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewatawanya. Nakwambia hii neema inaenda kutawanya wale vizuizi wote ambao wamekaa katikati njia zako, ili usije ukaenda kubarikiwa, ili usije ukamiliki, ili usije ukazaa. Hii neema inawatawanyia mbali katika jina la Yesu. Hii neema ni nguvu. Hii neema ni nguvu. Ukipita ukiwa na hiyo neema, hakuna kizuizi kitakachosimama mbele yako. Kwa sababu Mungu ameshakusudia uzae, utazaa. Hamna kitakachozuia. Kwa sababu Mungu ameshakusudia umiliki, utamiliki, hakuna kitakachozuia. Kwa sababu Mungu ameshakusudia uweze, utaweza, hakuna kitakachozuia. Hiyo neema itatawanya vyote, itawatawanya wote, itatawanya wapishe njia upite. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, salamu uliyepewa neema. Salamu uliyepewa neema. Kwa hiyo hii neema itawaangusha wakuu wa giza wote wanaokufuatilia. Maanake amesema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Nakwambia hao wakuu wa giza ambao walikuwa wamekaa ili usizae na kuongezeka, ili usimiliki, ili usiweze kufanya mambo ambayo Mungu anataka ufanye. Hii neema, sema hii neema, sema hii neema itawaangusha wote. Itawaangusha wote. Unaamini kwamba hii neema uliopewa inaweza kuangusha hao wakuu? Kama ni wakuu wa anga wataanguka, kama ni wakuu wa ardhi wataanguka, kama ni wakuu wa kuzimu wataanguka. Wakuu wote na shetani na makao yake wote wataanguka kwa ajili yako. Unaamini hiyo neema inaweza kufanya hayo mambo? Unaamini hiyo neema inaweza? Kama unaamini piga kelele haleluya. Kwa hiyo nakwambia hii neema, wale waliokuwa wanasema huyu ataongezeka kweli? Huyu ataweza kweli? Huyu atamiliki kweli? Kama hao wakuu walikuwa wamekaa vikao vyao kila siku wanapanga. Wamekaa kwenye vikao vyao kila siku wanakupangia usiongezeke wala usizae. Wanakupangia usikae umiliki ufe maskini. Wanakupangia ili ubaki kuwa mnyonge siku zote. Nakwambia hii neema inaenda kuangusha chini. Haleluya. Hii neema inakwenda kuangusha chini na watakupisha upite. Ukachukue baraka zako, ukaitwe mbarikiwa. Haleluya. Hii neema itakusaidia. Hii neema itakushibisha mema. Haleluya. Na itamfanya Mungu akumbuke ahadi zake zote ambazo amekuahidi kwenye maisha yako. Atazikumbuka kama ambavyo anasema amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Alimwambia nini Ibrahimu?
Adui zako watakuwa chini ya miguu yako. Utabarikiwa, utaongezeka, utazidishwa. Hizo ahadi zote alizoahidiwa Ibrahim na ahadi za kwako pia katika jina la Yesu. Na hii neema imekuja kufanya kwamba hizo ahadi zionekane dhihirike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakupenda kukuambia kwamba unyonge uliondoka miaka 2000 iliyopita. Una habari hiyo eh? Unyonge uliondoka miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo kama una unyonge bado, ndio maana neema imekuja ili kusaidia uondoke kwenye huo unyonge. Maana baada ya ule ushindi miaka 2000 iliyopita unyonge wote uliondoka. Wakuu wa giza walishapigwa miaka 2000 iliyopita, lakini bado wanaendelea kutusumbua kwa sababu hatujashtuka kwamba tuna neema ya kuangusha chini. Haleluya. Msaada ulishafika miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo kama bado tunahangaika hangaika, neema imekuja kutushtua kwamba jamani, msaada ulishaachiliwa. Haleluya. Mema tulishaachiliwa mema yote miaka 2000 iliyopita. Ni sisi kutembea kwenye hayo mema ambayo Mungu alituachilia. Uwezo wa kumiliki ulishaachiliwa. Uwezo wa kuzaa ulishaachiliwa. Haleluya. Haleluya. Kama unaamini sema amina kubwa. Kwa hiyo napenda kuambia mlioko hapa leo, hujaja kwa bahati mbaya. Hili lilikuwa ni la kwako. Nilitumwa kwako leo. Haleluya. Na kwa yeyote ambaye anasikia sauti nimetumwa kwake pia. Kama yuko nyumbani, yuko kazini, yuko kwenye biashara, lakini ananisikiliza na akaamini hili, hii neema inafika kwake pia katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ipo neema ya Mungu, iko neema ya uwezesho, iko neema, iko upendeleo wa Mungu, uko uwezesho wa kimungu kwenye maisha yako na kwenye maisha ya kila anayesikia. Na huo uwezesho utafanya kazi na utaonekana kwa macho. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako just believe. Mwambie just believe. Mwambie tena just believe. Yaani maana yake amini tu. Haleluya. Mwambie amini tu. Amini tu na itakuwa kwako kama utakavyosema. Haleluya. Maanake Mariamu alisema mstari wa 45, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Heri aliyesadiki, maanake heri aliyeamini. Heri aliyeamini. Kwa hiyo ndio msimu wa Christmas jamani. Hii ndio, that is all about Christmas. Mimi hiyo ndio Christmas yangu ambayo nimeiona mwaka huu. Haleluya. Hiyo ndio Christmas. Niona ni wakati wa kuzaa na kuongezeka, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kuweza yale ambayo hayawezekaniki. Ni wakati wa kuondoka kwenye unyonge ambao shetani ameweka watu unyonge unyonge. Ni wakati wa unyonge kuondoka. Ni wakati wa kuitwa wabarikiwa. Haleluya, wanakizi. Haleluya. Hiyo ndio Christmas yetu ya mwaka huu. Na ni maombi yangu wewe uliyeko hapa na anayesikia yote kwamba neno hili likadhihirike kwenye maisha yako. Likawe wazi, likawe kweli. Bwana akalifanye kuwa hai. Haleluya. Mambo yaonekane, yazaliane, ukamiliki na watu waone utakavyovimiliki. Ukaweze kufanya mambo makubwa na mambo yote yakaonekane katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye ameshajiona ndani ya nyumba yake. Ninaongea na mtu ambaye tayari anajiona yuko ndani ya nyumba. Maana kama bado hujajiona ukiwa unaishi ndani ya hiyo nyumba ambayo unaitaka, bado ile neno haijaingia kwako. Ninaongea na mtu ambaye anajiona tayari yuko ndani ya nyumba yake anayoimiliki. Haleluya. Maana vile unavyotaka kumiliki ujione ukiwa humo ndani. Kama ni duka kubwa ujione ukiwa kwenye hilo duka lilikuwa limejaa vitu tofauti tofauti vimejaa pale. Unajiona ukiwa mle ndani tayari unamiliki. Haleluya. Kama ambavyo Mariamu alijiona kuanzia pale kwamba yeye ni mbarikiwa. Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tuanze kujiona tuliowabarikiwa na ambao tunamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Umeipokea hiyo neema ambayo imeletwa kwako siku ya leo? Umeipokea? Umeipokea? Sasa tukaibariki Keys of Christ. Haleluya.